Hii mijitu siku ya Kiyama itatushika mkono, hatwendi peponi mpaka tuwajibu kwa nini hatukuambia wajibu wao katika dunia. Pale unapokuwa na shida ya kumuomba Mungu kweli, sharti na wewe jambo lake Mungu ulifanye. Sawa sawa jamani. Wakati wewe una matatizo ya kumuomba Mungu, sharti na wewe jambo la Mungu ulifanye, ndo Mungu atatatua ya kwako. Haiwezekani wewe unataka Mungu afanye ya kwako hali ya kuwa wewe ya Mungu huyataki kuyafanya. Hakuna Mungu wa namna hiyo. Sasa ile siku ya Kiyama itakapofika, kuna watu wakati wanaingizwa katika shimo la moto wa Jahannam hawawezi kuingia, sharti yafuatwe maswali mbele yao. Wataulizwa, alam ya atikum nadhir? Wakati huo sisi tutakuwa tumesimama pembeni tunakutazama, unadanganya udanganyi. Ukisema bwana wale hawajaja, mimi mtu wa kwanza kunyosha kidole, Mungu huyo muongo. Tulikuja na tukafunga vyombo na dua tukafanya, na wajibu wao katika dunia tukawaambia. Hiyo mijitu ilikuwa mibishi. Qalu bala kad jaana nadhirun, mtasema hapana bwana, waonyaji sisi walitujia, lakini fakadhabna, si tuliwapinga na tukatoa maneno ya kejeli kibao kwamba hao hawana lolote, hao hawajaja kwa ajili ya dini yao, hao wamekuja kwa ajili ya mambo yao. Fakadhabna, tuliwapinga. Wakulna, na tukasema ma nazala Allahu min shay'in, Mungu hajateremsha chochote, in antum illa fi dhalalin kabir. Sasa yale maisha yale ambayo tunakutana nayo katika siku ya Kiyama ni maisha mabaya. Wewe unakunywa mipombe yako unalewa, wala usipate tabu kulewa sasa hivi, subiri Kiyama. Mungu anasema idha zulzilatil ardh zilzalaha, ardhi siku hiyo itakuwa inatingishwa, hii ardhi yote itakuwa inatetemeka. Wa akhrajatil ardhu athqala, kisha ardhi itatoa vitu vyake. Waqala al-insanu ma laha, utashangaa mwanadamu, hii ardhi ina nini? Yauma idhin tuhadithu akhbara, siku hiyo ardhi itatoa habari zake zote. Wewe unaenda kufanya dhambi mipolini huko, unajiona uonekane, unajifanya wewe mjanja. Siku ya Kiyama hii ardhi itasimulia habari zako zote. Hata kama ulikwenda uani kwa mtu ukafukia mapaka weusi, ukaenda uani kwa mtu ukafukia miilizi yako, ukaenda katika ardhi uani kwake mtu ukafukia midude yako, uchawi wako, kila kitu chako, siku ya Kiyama itakusimulia moja mpaka moja. Tena itakuwa inakuita kwa jina, Bi Fatuma, unakumbuka siku ile? Bi Mariam, unakumbuka siku ile ulipoenda uani kwa Mama Amina pale ukafukia vitu vyako vile? Kwa nini? Bi anna rabbaka au halaha, Mungu ameipa waa iseme siku hiyo. Sasa inafika mahala wakati tumekusanyika katika uwanja mmoja, wote tukiwa katika uwanja mmoja, tena siku hiyo tutakuwa uchi. E bwana, siku ngumu hiyo, tutakuwa uchi wa mnyama kabisa, uchi, wala kuna mtu anaweza kumtazama mwenzie siku hiyo. Amina mtazami Fatuma, Asha mtazami Ashura, Abdala mtazami Ahmadi, Ahmadi amtazami Salim. Kila mtu ana jambo lake. Likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nu, kila mtu siku hiyo ana jambo lake. Sasa baada ya kufika katika uwanja huo, kwanza litatokea kundi ambalo litakwenda peponi bila kupingwa. Watasimama siku hiyo wakiwa haraka. Patanadiwa siku ya Kiyama, aina ahlul fadl, wako wapi watu bora leo siku ya Kiyama? Wako wapi? Pale pale watasimama na watu.
Wakiwa wepesi, fayantalikuna siraan ila aljanna, watakuwa wanakwenda mbio mbio kuelekea peponi. Fatatalaqahumul malaika, watapokelewa na malaika katika milango ya pepo, kisha wataulizwa wama fadhulukum, ubora wenu nini nyinyi mpaka mnaingia peponi bila hesabu? Qalu, watasema kunna, tulikuwa sisi katika dunia, idha dhulimna, tukizulumiwa, swabarna, sisi tunasubiri. Wewe unaweza kudhulumiwa usubiri? Kuna watu wamekuja kwenye dua, lakini mtu kamtengeza cheketu wake yuko mkononi hapa, kamficha kwenye upindo wa kanga vizuri, anasubiria mtoto watu tuafanye fyoko amtupie nalo. Kuna watu mabingwa kutengeneza vicheketu. Kuna mtu katika mfuko wake kashamtia shetani, kamsikia mtoto watu maulidini kasoma vizuri, anampiga nayo. Ndo mtoto wa watu shule wanadondoka, machuoni wanadondoka. Hakuna watoto wanaodondoka mashuleni? Hakuna. Haya, wamefanya kosa gani wale?
Manake atafaidika kikuu.
Mtu kamshika shetani wake kakitengeneza kidogo kidogo, anasubiria nani aleta fyoko ampige nacho. Lakini wa idha usia ilaina alumna, si tukifanyiwa ubaya si tunatenda mema. Wangapi katika sisi wanafanyiwa ubaya watende mema? Wangapi? Wanakwambia ubaya ubaya tu. Kama mbwai bora iwe mbwai. Sasa wewe ukisema ubaya ubaya, siku ya kiyama hupati nafasi ya kwenda peponi bila kuhesabiwa. Wewe mtu akikutendea ubaya, wewe mtendee mema. Kuna watu watapata zawadi kwenda peponi bure bure kwa mambo hayo mawili tu, wakidhulumiwa wanasubiri na wakifanywa ubaya wanatenda mema, watakwenda zao peponi. Lakini katika siku hiyo sasa ya kiyama, kuna watu wa aina mbili watapewa madaftari yao. Kuna watu watapewa madaftari kwa mkono wa kulia na kuna watu watapewa madaftari kwa mkono wa kushoto. Baba, ukiona siku ya kiyama daftari lako umepewa mkono wa kulia, baba wewe peponi kabisa, haina shida. Ukipewa daftari lako kwa mkono wa kulia siku ya kiyama, we peponi, tena shangilia kweli kweli. Lakini hayo sharti uyaandae katika dunia hayo, kumuomba Mungu na kufanya ibada. Kwa hiyo ukipewa daftari lako kwa mkono wa kulia tu, utaanza kulisoma lile daftari, kisha utaanza kunadi, ha umuqra'u kitabia, jamani njooni musome kitabu changu, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa najua duniani nitakutana na hesabu yangu. Fahuwa fi ishatin, utakuwa katika maisha ya raha. Peponi kuna raha. Mungu atujalie tuingie peponi, semeni amin. Kwa hiyo utapewa daftari lako kwa mkono wa kulia, kisha utaanza kushangilia kweli kweli kwamba wewe ndio umefaulu wewe. Lakini kuna watu watapewa daftari kwa mkono wa kushoto au nyuma ya mgongo. Siku ya kiyama ukiona unapewa daftari kwa mkono wa kushoto au nyuma ya mgongo wako, wewe motoni, wala usipate tabu. Ukishaona yule malaika anakupa daftari kakasirika, alafu daftari unapewa kwa mkono wa kushoto au nyuma ya mgongo, yaani ukipewa nyuma ya mgongo wake manake mtu hataki kukutazama wewe. Sasa wanadamu, kwa sababu tuna historia ya ubishi, utalichukua lile daftari kisha utaanza kulifunua. Utalifunua lile daftari, utatazama, kisha unakutana na dhambi moja ambayo mwenyewe unaiona ndogo sana. Hiyo dhambi ndio inayokufanya wewe uende motoni. Unaitazama ile dhambi, alafu unauliza, dhambi ndio mimi nipeleke motoni? Unafikiria namna ya kuanzisha ubishi siku ya kiyama. Unajua kuna mijitu mpaka kiyama itakuwa inaleta fujo. Alafu Mungu alivyokuwa fundi, anakwenda na wewe mpaka mwisho useme mwenyewe kwamba hili mimi nimefanya.
Sasa ile dhambi ukishaiona kwamba hii dhambi mimi inanipeleka motoni, unachokifanya sasa unaanza kupita pita kwenye uwanja siku ya kiyama, unajisonya sonya, unakwenda huku unarudi huku, yaani wewe unajisonya pale, unatafuta mtu akuulize bwana vipi, unakwenda huku unajirudisha huku, unakwenda huku unajirudisha huku, kwa sababu innal insana lirabbihi lakanud, desturi ya mwanadamu kwa Mola wake ni mkanushaji, wa innahu ala dhalika la shahid, japo jambo kafanya lakini atakalikataa. Sasa wakati unajisonya katika ule uwanja wa hukumu, sasa unakwenda huku unarudi huku, unakwenda huku unarudi huku, unapita huku unaenda huku, ndo unaulizwa, Bi Mariam, mbona hatukuelewi bwana? Bwana Asmani, mbona hatukuelewi? Mbona unajisonya sonya kwenye uwanja, imekuwaje bwana? Na hilo ndio ulikuwa unalitafuta, uulizwe tu. Afu namwambia Mungu, ile dhambi mimi sielewi ile. Dhambi gani ile pale mimi hata sijafanya. Unaambiwa hujafanya ile ya zinaa ile, mimi sijafanya ile, unanidanganyia. Ile unanidanganya sijafanya. Mungu anakuuliza hujafanya ile, unaambia hiyo mimi sijafanya. Unaleta ubishi siku ya kiyama baada ya kuona unaenda motoni. Unalianzisha kwa Kiswahili cha kwenu. Yaani kama mbwai bora iwe mbwai. Mungu anakuuliza tena unasemaje? Unamwambia ile mimi sijafanya.